Hii hapa inaanza, kuna mtu anabisha hodi. Kuna binti hapo namuona ni mdogo, lakini ndio bosi mwenyewe. Anamuita Roy, Roy. Roy anatoka ndani, anataka kujitetea. Dogo anamwambia hebu sitaki kusikia chochote, nenda kafungue mlango. Mchizi Roy ni mlinzi hapa. Basi anaenda kufungua mlango, anakutana na dada anayejitambulisha kuwa yeye ni mfanyakazi mpya hapa ndani. Basi anaruhusiwa kuingia ndani baada ya kujitambulisha tayari kwa maelekezo. Aliyekuwa mfanyakazi hapo nyuma aliondoka, hiyo tunahitaji mfanyakazi mpya. Niko hapa mimi na kaka yangu ambaye ndio yule katika picha. Angekuwa yeye wa kuzungumza na yeye, lakini bahati mbaya alipata dharura, amesafiri. Lakini hakuna shida, atarudi hivi karibuni. Kazi ni rahisi tu, wewe husika na kila kitu hapa nyumbani. Sasa nitakupeleka katika chumba chako. Je, utaanza kazi sasa? Dada hakutaka kupoteza muda, akaanza kazi chap chap. Huyu anaitwa Kamila na aliyempokea anaitwa Maya. Mara ghafla mlango unagongwa tena, anaingia kwa fosi mrembo mmoja. Hapo Roy anamuuliza, vipi wewe, unaenda wapi na wewe ni nani? Demo anajibu kwa dharau, anamuuliza wewe ni chizi hivi? Nahisi mimi nimekuja hapa, sikupaswa kuwa hapa. Mlinzi anamwambia toka nje. Hapo anakuja bosi Mali. Oh, hi. Wewe utakuwa ndio Mali eh? Ya. Na wewe utakuwa ni Miss Trisha. Ndio, mimi ni Miss Trisha. Nimefurahi sana kukutana na wewe. Kakako anaongea mengi kuhusu wewe mazuri. Basi kumbe hawa wanajuana. Moja kwa moja anakaribishwa kuingia ndani. Huku anapiga story. Wakati anapiga story pale anakuja na juisi, dada wa kazi. Basi anawatambulisha. Miss Trisha, huyu ni Miss Camila, mfanyakazi wetu wa ndani mpya. Miss Camila, huyu ni Miss Trisha, ndio mchumba wa kakaangu niliyekuonyesha. Hapa Camila anamuita, oh, karibu madam. Hapana, usijali. Unaweza kaniita Trisha tu, usijali. Sawa eh? Na kingine nimekununulia kitu hapa. Angalia. Oh, perfume. Umenunulia perfume. Jamani, umejuaje napenda perfume? Napenda perfume sana. Hapa na sehemu ya kuzitunza vizuri. Basi Trisha anaonekana ni mtu mwema sana. Na anagawa zawadi kwa kila mtu aliyepo ndani. Basi anampatia mpaka mfanyakazi. Wakati anampatia mfanyakazi, Mali anakuja. Anaona, anasita. Anafurahi sana kuona lile tendo. Basi huko nje, Mali anampokea mlinzi. Nimekwambia toka jana rekebisha gari, lakini mpaka sasa hujafanya hivyo. Kwa nini? Basi wakati Mali anaendelea kumpokea mlinzi pale, ambaye ni Roy, ghafla anakuja tena Trisha. Hello. Jamani, kwema? Miss Mali, unaonekana hauko sawa, kuna tatizo? Si huyu? Anajibu hivyo. Nimemwambia atengeneze gari toka jana, lakini hajafanya hivyo. Na tunahitaji kutoka. Tunafanyaje sasa? Trisha anajibu, usijali, naomba tu msamehe, hataweza kurudia. Kuna muda mtu husahau kufanya kitu, lakini si makusudi. Eti utarudia? Utarudia tena kufanya hivi? Roy anajibu, hapana, ninaahidi sitarudia. Unaona? Anasema hatarudia. Msamehe, msamehe tafadhali. Basi Roy anasamehewa na ghafla naye anapewa zawadi. Watu wanashangaa, inakuwaje huyu anatoa zawadi kwa kila mtu? Basi ndani huyu mdogo anaingia kuongea na kaka yake. Wakati anaongea na kaka yake, anamwagia sifa Trisha. Sasa anamwambia kaka, yani asikwambie mtu, huyu ni malaika na huwezi amini amewapa zawadi kila mtu aliyepo ndani huko. Wakati anaongea na kaka yake, Trisha anashuka chini, anasikia basi roho yake inasuzika kinoma, inabidi aingie ndani. Anajihisi ametisha kinoma. Sasa leo huko chumbani, Trisha kakaa huku anakuwa anaongea na simu, anajiachia, baby, huyu jamani tajiri sana, yaani hapa nimeona jumba lake, ana pesa nyingi sana, na huyo atafanya niwe tajiri na mimi, yaani mpenzi wangu asikwambie mtu, huyu nitamchezea akili kinoma. Sasa ghafla anakuja kuingia Kamila mule ndani. Sasa wakati anaingia mule, anasikia yale mazungumzo. Hili inakuwa kosa lake. Kamila anamuita Trisha. Trisha, Trisha anashtuka. Anauliza, umenitaje? Ha? Wewe ni chizi? Umesema mimi nikuite Trisha tu, ndio maana nimefanya hivyo. Nini wewe? Sikia nikwambie. Sikia nikwambie kitu. Nisikilize vizuri. Niite Trisha kama tuko mbele ya Mali, lakini mimi ni bosi wako tukiwa wenyewe tu. Umenielewa? Ndiyo bosi, nimekuelewa. Na siku nyingine ukitaka kuingia chumbani, bisha hodi. Ole wako ingie bila kubisha hodi. Unapaswa kusubiri hapo nje na mpaka mimi nifikirie kukufungulia. Kwanza toka chumbani kwangu. Kumbe Trisha mwigizaji tu. Anaigiza akiwa mbele ya Mali, lakini huku anakuwa mkali kinoma. Sasa hapa wanapata chakula. Basi Trisha anasifia chakula. Jamani, hiki chakula ni kitamu. Kwa kweli yeye anajua kupika. Yeah, of course anajua kweli kupika. Chakula chake ni kitamu. Ninakupa 100%. Chakula chako kitamu sana. Unaweza ukakaa hapa tukala wote. Ungana na sisi. Unaweza ukakaa hapa kama unataka. Basi anaenda kuchukua chakula, naye anakuja akae hapa apate chakula na wao pamoja. Basi Trisha anaendelea kusifia chakula na anaendelea kujisifia pia. Unajua baba yangu aliniambia niweze kuwapa heshima watu wote, yani wote wawe sawa. Wow, alikuwa ni mtu mzuri eh? Yeah, ndio kabisa, ni mtu mzuri. Mara ghafla Kamila anaingia zake jikoni. Sasa wakati yuko jikoni Trisha anaingia. Anaingia kabadilika kinoma. Eh? Eh? Ni nini kile umefanya? Nini?
Uelewi nini? Wewe? Yaani umekuja unakaa na sisi pale? Sielewi unachomaanisha. Uliniambia nikae na mimi nilifanya hivyo kama ulivyoniambia. Wewe nilikuuliza ukae na wewe ukaenda kukaa, sio? Je, umesahau nafasi yako humu ndani? Basi Kamila anashindwa kuelewa. Huyu vipi? Haya, hem, nipe glasi ya machungwa. Nataka glasi ya machungwa. Hujanielewa nini? Hujanisikia? Eh? Basi Kamila inabidi afanye hivyo. Sasa hapa anaingia mlinzi. Hey, nimeleta sahani. Asante kwa chakula. No, hukupaswa kufanya hivyo. Ningefuata mwenyewe na hukupaswa kuosha. Ningeosha mimi tu. No, umenipa chakula, hivyo napaswa kuleta likiwa safi. Ah, sawa. Sasa huko Trisha anaongea na simu. Akiwa anaongea na simu na mchumba wake, analetewa juisi. Anaongea kwa upole kweli. Ah, asante. Ah, nilimwambia niletee juisi. Sawa, basi unaweza ukaondoka. Sasa baada ya simu kukatwa, anaitwa tena Kamila. Kamila! Kamila, sasa anakuja. Anaulizwa, nimekwambia uniletee juisi na sio huu uchafu. Unatengenezea nini sasa? Ah, madam, sinaona ni glasi ya juisi kabisa hiyo. Uko sawa? Anafoka kwa kelele. Mpaka Mali anashuka chini. Anakuja, hey, hey, hey. Kuna nini? Nini Trisha? Trisha akajifanya anazugazuga pale. Ah, ilikuwa tu ni kutoelewana, si ndio? Ni kutotuelewana. Ah, Mungu wangu, umeniogopesha. No, usijali, kafanya ulichokuwa unafanya ndani. Amenipa tu juisi ya tofauti. Usijali, we nenda. Na we nenda, eh? Sawa? Ah, Kamila, jitahidi kuwa unamuelewa, eh? Ili yasitokee tena haya. Aya, sawa. Asante. Samani. Basi Kamila anaondoka. Kama kawaida anamletea msosi mlinzi huku. Na mlinzi anaenjoy, mtoto ni mzuri. Basi anakuwa anapokea chakula freshi. Kamila, uko sawa? Mbona naona kama hauko sawa? Hapana, niko sawa tu. Anayeuliza hivyo ni mlinzi Roy. Amna, nakuona kama hauko sawa. Oh, kawaida. Kuna muda tu nakuwa na usingizi, nachoka sana. Ndio maana niko hivi. Usiku mwema, eh? Basi Kamila anaondoka zake. Sasa leo Mali anajisomea zake, amekaa hapa. Anakuja Trisha. Hey sweetie, unafanya nini? Ah, kuna hesabu hapa, ila akili imechoka. Ila inabidi nimalize hizi hesabu. Oh, sawa, mimi nimeboeka hapa, nataka tuanzie tu shopping. Au unafikiriaje? Oh, napenda, ningependa twende wote. Lakini niko na kazi hapa, inaniumiza kichwa. Nafikiri tutaenda siku nyingine. Ah, unajua mimi nitaka tuwe pamoja. Twende tu pamoja. Hapana, tutaenda sana mimi kakaangu akija. Usijali. Eh? Mpango wa Trisha ni kuzoeana na Mali. Yaani azoeane na awe karibu na Mali kwa sababu ndio wifi yake, ajia sifa kwa mumewe. Mali anakataa. Anamwambia hapana, usijali. Utamchukua Roy, Roy atakuendesha, eh? Ndio atakaye kupeleka. Ni mlinzi mzuri na anaendesha gari vizuri. Kwa hiyo nenda naye tu. Basi kama kawaida wanafika huko walikoenda. Hapa anashuka. Tena anamwambia Roy, usihamishe mguu wako wote hata kidogo mpaka nirudi. Roy anamjibu, mama, naweza nikasubiri ndani ya gari, maana jua ni kali kweli. Wewe? Eh? Ah, sorry, nitasubiri hapa hapa. Haya yote Roy anayaona. Na hajui Roy ni nani. Yaani kiuhalisia Roy anaigiza tu hapa kama yeye ndiye mlinzi, lakini sio kweli. Sasa amerudi. Roy, unataka nikwambie unifungulie mlango? Hebu nifungulie mlango. Basi anafungulia mlango, anaingia. Sasa huko nyumbani Kamila anajua hesabu, ilibidi amsaidie Mali kusolve hesabu. Sasa Mali anashangaa, anamuuliza umejuaje hivi? Na umejuaje? Unaonekana una akili sana na kupaswa kufanya kazi hii. Imekuwaje umekuja kufanya kazi hii? Basi Kamila anamjibu, hapana, unajua kweli nimesoma, lakini kupata kazi imekuwa changamoto, ndio maana nimeamua nifanye kazi hii. Basi hapa amerudi nyumbani. Wakati amerudi nyumbani, anawagawia tena zawadi. Mali anampa zawadi yake, anampa mpaka mlinzi zawadi, anampatia pesa. Sasa kila mtu anashangaa, huyu mbona kama muda wote anabadilika au ana tatizo gani? Sasa usiku bana, baada ya kugawa zawadi zote, anaingia chumbani kwa Kamila, anaenda kumfukia na anamwambia, wewe unafikiri nimekupa tu zawadi eh? Eh? Unaenjoy tu. Hem, naomba nguo yangu. Anachukua nguo yake, anamwachia, anaondoka zake. Huku ni jikoni. Kamila anakuja kusalimiwa na Mali. Za asubuhi, naomba nikusaidie. Ah, hapana, tafanya mwenyewe, usijali. Amna, nataka nikusaidie bwana, usijali. Sasa ghafla anakuja Trisha. Trisha anaona. Trisha anachukizwa na ukaribu wa hawa wawili, yaani Kamila na Mali. Hajataka kabisa, anataka wawili hawa wawe mbali mbali, na Trisha ndiyo amzoee yeye Mali. Sasa anakuja kuvuruga ule ukaribu. Mnapika nini jamani? Ah, chakula kizuri iko. Naomba nifanye na mimi. Usijali, tutafanya yenyewe. Hapana, ngoja tufanye tu.
Trisha anaondoa ukaribu hawa wawili, yani Camila na Mari. Sasa huku Camila anakuwa karibu na Roy. Sasa huku Camila anakuwa karibu na Roy. Kila anapokosa raha, Roy anakuwa anamfariji na wanacheza pamoja kama hivyo yani. Asubuhi anaitwa Roy. Baada ya Roy kuitwa, anaambiwa akamletea kitu dukani. Roy anajibu, sawa mama, lakini nitaenda baadaye nikishamaliza kuosha gari. Eh? Wewe, nimekuambia ukaniletee kitu unanijibu hivyo? Una akili kweli wewe? Nenda kanichukulia afu ndo uendelee na ujinga wako. Roy anamjibu, mama, gari lina sabuni na sio nzuri kwenye rangi ya gari. Wewe unanipima eti? Anamwagia maji. Usipoenda kufanya hivyo nitakufukuza kazi. Ah, wewe unafanyaje hivi? Yaani unahisi tu unaweza ukaniendesha tu vyovyote hivi? Roy naye ana panic. Anaamua kufoka. Sasa anataka kumpiga kofi. Roy anawahi mkono, anamwachia. Na Roy anaondoka zake. Wakati anawaza kutokana na tukio lile, anawaza kinoma. Camila anakuja kumbembeleza. Anamwambia mtu pekee ambaye ananifanya niendelee kubaki hapa ni wewe. Isingekuwa wewe basi mimi nikishaondoka. Asante. Na huku Mari anakuja kumuona Miss Trisha kama haiko sawa. Ah, ni Roy. Roy huyu mlinzi? Ndio. Amenifokea, amenitukania mama, amenitukana baba yangu. Yaani amenidharau kweli, amenitukana vibaya. Huyu Trisha ni mzuri kwa kuigiza. Sasa huku tena leo mlinzi kaletewa tena chakula. Asante. Hiki chakula ni kitamu. Camila anatabasamu. Baada ya kula chakula, Roy anaamua kutaka kumpa zawadi Camila. Sasa anatoa kibangili. Anampa kibangili. Anamwambia chukua hii. Camila anakataa. Anasema hapana, siwezi nikakubali. Samahani. Roy anambembeleza, chukua. Nimekununulia barabarani huko. No, ulipaswa hizi pesa unazopata hapa utunze, sio kukununua hivi. Pesa ambayo ningenunua chakula, unanipa wewe chakula. Sasa chukua. Basi Camila anachukua. Leo Camila anakuwa anakiangalia hapa kitandani. Anakuwa anatazama, anafurahi kunoma. Inabidi aanze kuwa anamchungulia mlinzi yule. Sasa wakati anamchungulia, anamuona kama ana mawazo hivi. Camila anaamua zake kushuka. Anakuja kumuuliza nini shida. Roy anajibu, ni kwamba anashindwa tu kulala. Kuna tatizo? Je, unahitaji mtu wa kuongea naye? Hapana, hapana, niko sawa. Nitakuwa sawa. Sijui ni nini unapitia, lakini kwa lolote lile basi utakuwa sawa. Mimi narudi ndani. Sasa wakati anataka kurudi, Roy anaropoka. Ni wewe. Wewe ndio unanifanya nishindwe kulala usiku. Mimi nakupenda. Ningeweza kukuambia siku nakupa bangili, lakini nimeshindwa. Samahani, samahani, nisingetakiwa kuongea hivyo. Sasa wakati jamaa anaendelea kujingatangata maneno mengi, nakupenda pia.